Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambayo imejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa siku ya leo ninazo taarifa za usajili kwa timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Taarifa kubwa nilionao ni usajili ambao utafanyika katika timu ya Simba Sports Club. Kitasa cha Kinyarwanda kutua Msimbazi ndo taarifa kubwa ambayo inaelezwa katika mitandao ya kijamii. Simba iko katika harakati za kusuka upya kikosi chake na sasa imeingia sokoni kusaka wachezaji wapya watakaoirudishia makari, na tayari imetoa kwa beki na nahodha msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda Thierry Manzi ambaye kwa sasa yupo nchini Ubelgiji. Manzi mwenye umri wa miaka 26 ni beki wa kati anayemudu kucheza namba 4 na 5 akitumia vyema miguu yote kwa ufasaha na anasifika kwa kukaba, kuanzisha mashambulizi na ni mkali wa kucheza na mipira ya juu. Kama unajiuliza Simba ilimuona wapi beki huyo, jibu ni jepesi tu, kwa kuwa jina lake limependekezwa na kocha mkuu wa timu hiyo Robertinho, kwani aliwahi kufanya kazi kwa pamoja wakiwa na Rayon Sports. Mwana Simba hapo vipi? Yes, ndio taarifa kubwa. Usisahau Joash Onyango anaondoka ndani ya Simba. Katika posti hiyo inayoelezea usajili huo, taarifa na baadhi ya comments za wadau iko kama ifuatavyo. Anaitwa Godwin Simba Sports Club anasema hivi, yani umtoe mtu Ubelgiji umrudishe Bongo. Haya si ndio yale yale mambo ya kina Gary Bigirimana. Nicha EP 17 anasema hivi, George Ambangile, muishi maisha marefu sana ili nizidi kujua mpira, maana zamani nilikuwa na bwabwaja tu. Kazi nzuri mnaofanya, well done. Anaitwa biashara za online anasema hivi, tunasajili kikosi cha kutoboa club bingwa. Haya sawa. Silvano Membe anasema hivi, hapa Makoro watakuwa wamepata beki, jamaa anacheza kama Inonga, sema huyo ana roho mbaya. Zoom Guy anasema hivi, miaka 26 na huyo bora kama miaka 45 hivi. Ha. Anaitwa Jafar Fabian anasema hivi, habari hizo wewe umezipata wapi? Acha kutuongopea watu. Habari za usajili wa klabu ya Simba inatakiwa azitoe Ahmed Ali. Wewe kama nani, acha umbea. Anaitwa The Real Team B anasema hivi, kwa hiyo mchezaji mzuri aache kucheza Ulaya akimbilie Bongo. Haya ndiyo mambo ya kuletewa wachezaji wa hovyo kivumbi leo. Anaitwa Kidistiri anasema hivi, mmekubaliana ni kitasa. Anaitwa Mnerjuma anasema hivi, haka katim katakuwa karayon kaliko changamka. Sijajua alimaanisha nini, lakini anaitwa Mhagama 547 sasa hivi, hivi ni vitasa vya mlango wala hatushangae cause hata sawa dogo kilikuwa ni kitasa. Hizo ni baadhi ya comment kuhusiana na usajili ambao Simba Sports Club wanakwenda kufanya katika dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu mpya 2024 2023, yani 2023 2024. Usajili huu unaozungumziaje? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.